2024, sababu tunawakilisha watumishi na kuna wenzetu ambao Mwenyezi Mungu hakuwawezesha kuona huu mwaka. Kwa hiyo sisi tuliobahatika tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mpango huu unapita ili uende kwenye hatua zingine, lakini pia tutapokea mapendekezo, ushauri kwa kile ambacho mtakisema. Kama kuna vitu vinahitaji marekebisho na viko ndani ya uwezo wetu, basi tutavichukua, lakini kama kuna vitu ambavyo vitakuwa nje ya uwezo wetu, basi tutaendelea kuvipokea kwa maana ya kuhakikisha kwenye bajeti zingine vinakuwa covered. Naamini tunajua matatizo ya watumishi na tulikuwa na matatizo ya watumishi mengi sana, lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akitufanyia watumishi, hasa kupunguza changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana za kupanda madaraja, za malipo kwa wanaostaafu, mapungufu kwenye malipo yale ya kupanda vyeo, lakini kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Rais ameyatekeleza hayo. Yaliyobakia mengi ni ya sisi kwa nafasi zetu. Mimi kama mkurugenzi kwa maana mwajiri, lakini pia kuna wakuu wa idara na ndio maana wao ni sehemu ya baraza hili. Kuna mengine yanatakiwa yamalizwe ndani ya idara zetu, ikiwemo malalamiko ya fedha zile labda za uhamisho. Na mimi niseme tu nimeshakaa na baadhi ya idara nikijaribu kusikiliza kero zao na kuweka namna nzuri sana ya kutatua kero za watumishi. Tumeweka namna nzuri ya kuhakikisha zile changamoto zinafanyiwa kazi na idara zingine. Kikubwa ambacho nimejifunza, changamoto zingine ziko ndani ya idara, kwa maana mtumishi anakuwa na changamoto, ameanza kazi hapa, lakini kwenye kulipwa zile stahiki unakuta yule wa miaka ya karibuni amelipwa na yule wa miaka ya nyuma hajalipwa. Hata kama kuna upungufu wa fedha, lakini lazima tuangalie pia vipaumbele. Kwa hiyo nilielekeza kwa sekta ya afya, kwa maana ya mkuu wa idara aniletee mpango wake wa kulipa madai hayo ambayo watumishi wa sekta ya afya wanadai, ili na mimi nimsaidie kumpa maelekezo. Kama OC inakuja basi unajua anza na hawa, hawa watafuatia, yaani kuwe na mpango kamili. Lakini pia upande wa madereva walikuwa na changamoto zao, tumekubaliana, wameshaniletea listi ya madai ambayo walikuwa wanadai halmashauri, na nimeshaelekeza kwa mkuu wa idara ya utawala kwenye robo hii, kwa sababu ni fedha hazizidi milioni 15. Wana changamoto tu za milioni 11 tu zile posho, hasa wanaposafiri. Nimemwelekeza afisa utumishi kwenye OC ya mwaka huu ahakikishe madereva wote wanalipwa fedha zao. Kwa hiyo niwaombe sana, mambo mengine yako ndani ya idara zetu. Na kuna changamoto pia ya baadhi ya watumishi wakiona hawasikilizwi huku, wanasubiri viongozi wakubwa wanapokuja wanatoa malalamiko. Sasa mimi sitakuwa mkurugenzi wa aina hiyo kwenda kusikiliza changamoto za watumishi anapokuja kiongozi mwingine, wakati sisi tuko hapa tuna wasaidizi, tuna wawakilishi nyinyi ambao mnasimamia watumishi kwenye sekta zenu, lakini pia tuna wakuu wa idara. Kwa hiyo kama kinatoka nje kwa kiongozi mkubwa zaidi yangu, kile kiwe kitu ambacho mimi nimeshindwa kukitatua. Napenda sana kupata changamoto za watumishi nikiwepo ofisini, ninapozunguka kwenye kuzungumza na hizo sekta husika, lakini hata kwa mtumishi mmoja mmoja, na nimekuwa mstari wa mbele kutoa namba yangu ya simu mpaka kwenye mkutano wa wananchi, ili kama kuna mtu ana kero, ana changamoto, basi aweze kuwasiliana na mimi wakati wote ule. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini niseme sasa hivi mko tayari.
Bajeti una maeneo yaliyozingatiwa kwa ajili ya maandalizi. Tulizingatia maeneo ya kilimo kwa ajili ya kukuza kipato na kipato kwa wananchi wetu wa Gairo pamoja na halmashauri. Lakini pia ukienda ukurasa wa pili kuna vyama vya ushirika na mambo mengine yanayohusiana na mashirika pia tulizingatia katika kuandaa mpango wa bajeti. Lakini kwenye kuboresha huduma za jamii na ustawi wa jamii, Upande wa shule za msingi tutaangalia nini hapo? Kuna ukamilishaji wa vyumba vya madarasa ili kuboresha elimu bora, lakini pia kuna elimu sekondari, kuna upande wa afya na afya, lishe na ustawi wa jamii pia tulizingatia katika kuandaa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuliangalia utawala bora na uwajibikaji, ambapo tuliangalia kulipa stahiki za wafanyakazi.
Inavutia na inatia moyo kama itatekelezwa kama ilivyo. Lakini kwa ukurasa namba 19 hapa, kwa upande wa OC, naona kuna vipengele sivielewi. Moja, upande wa elimu msingi na elimu sekondari imechanganuliwa vizuri, inaonyesha matumizi ya OC, matumizi ya kawaida OC, likizo na uhamisho. Hapo wameonyesha. Swali linakuja kwenye C, idara zingine na vitengo vingine. Je, watumishi hawahami? Hawana likizo? Hatuelewi hapo, tatusaidia kufafanua kwa upande hapo. Pia narudi kwa upande wa elimu msingi na elimu sekondari. Naona matumizi ya kawaida OC na pato ya ndani msingi wamepewa milioni 7 na sekondari wamepewa milioni 10. Kimsingi msingi wana maeneo makubwa na mzigo mkubwa wa utekelezaji wa majukumu yao kuliko sekondari, lakini naona hao ndio wamepewa hela ndogo. Kwa hiyo nashauri mpitie vizuri kipengele hiki. Pili, narudi kwa upande wa likizo na uhamisho. Tumekuwa na malalamiko ya watumishi wengi wanahamishwa, hawalipwi stahiki zao, na ukiangalia bajeti iliyowekwa yote inaangalia serikali kuu, na wakati mwingine tunahamisha watu kwa maagizo yanayotokana na hapa hapa halmashauri. Je, tumejipangaje juu ya kutatua tatizo hilo linalotokana na maelekezo tunaojipangia wenyewe? Tuache ule usawazo wa kawaida wa kutegemea serikali kuu. Asanteni.
Ningeomba ufafanuzi katika chini ya sehemu hii ya utawala, utekelezaji wa malengo wa mwaka 2022/2023 kwenye Roman 7, 8, 7 nafikiri, kufuatilia maslahi ya watumishi ili yatekelezwe ikiwemo mapunjo ya mishahara, madeni yao na stahiki mbalimbali, ambapo kwenye mwaka wa fedha 2022/23 jumla ya shilingi imeandikwa pale nafikiri milioni 98 hivi haijamaliziwa, sijui ndio zimelipwa au zimefuatiliwa. Lakini swali langu hapa la msingi ni kwamba tungeomba tupate ufafanuzi kwa kuwa tuko kwenye kikao hiki kwa ajili ya kuwakilisha na wafanyakazi wengine. Sana sana sisi upande wa wafanyakazi tutaangalia haki na maslahi ya wafanyakazi yalitekelezwa vipi kwa mwaka husika. Kwa hiyo labda tungeomba tufafanuliwe vizuri kwamba je, hizi ndo ambazo zililipwa au ndo zilifuatiliwa, na ingependeza kama tungepata hata ule mchanganuo vizuri ili tuweze kujua kwamba kwa kiasi gani watu walilipwa, kwa kuwa malalamiko ni mengi. Sambamba na hilo, nakupongeza kwa jitihada ulizofanya za kuwasikiliza wafanyakazi na kusikiliza changamoto zao. Asante.
Sasa majibu ya hilo, labda kama msemaji atakuwa na kitu cha kuongezea ni.
Kwa kipengele hiki ambacho tunazungumzia, mimi nilikuwa najaribu kuangalia makadirio yetu ya mapato na matumizi ya halmashauri kwa miaka iliyopita na namna ambavyo tumekuwa tunaweza kuyatimiza. Nimekuwa naona kwenye upande wa mapato ya ndani kwamba hatufikii malengo, na nimejaribu kuangalia pia kwa makadirio ya mwaka huu 24/25, naona kuna vyanzo ambavyo tunaviweka ambavyo ukiangalia kwa miaka ya nyuma asilimia zake ni 0-0. Sasa nikijaribu kufikiria kwamba kama tunaendelea kuviacha hivi vyanzo na tunaona utekelezaji wake hauwezekani, hatuoni kwamba hii ni kujiletea hoja za makusudi kwa CAG, kwa maana kwamba halmashauri inashindwa kufikia kiwango cha makusanyo kwa kadri ya bajeti ilivyojipangia. Na kama ndivyo tunaona hiyo changamoto, kwa nini hivi vyanzo sasa tusivitoe hivi ambavyo vinakuwa Kile ambacho tunakikadiria ni kile ambacho tunakiweza kwa uwezo wa halmashauri. Mfano, nilikuwa naangalia hapa kwenye ada na ramani ukurasa wa 13, naona pale kuna sifuri sifuri na kiasi kilichokadiriwa wala sio kikubwa sana, lakini tukiangalia kule kudurufu fotokopi ni vyanzo ambavyo vimewekwa, lakini unakuta kuna sifuri sifuri. Kuna hizi bakteria zina asilimia sifuri. Sasa kwa nini tusione umuhimu wa kuviondoa hivi ili kile ambacho tunakadiria ikawa ni uhalisia? Asante.
Ukiangalia elimu sekondari, kasma ya uhamisho imewekewa milioni 16. Nilikuwa najiuliza milioni 16 unaweza kuhamisha walimu wasiokuwa na familia wasiozidi 4. Tukija kwenye elimu msingi kadhalika kuna milioni 50. Kwa hiyo ukiangalia uzoefu, mahitaji ya uhamisho yamekuwa makubwa sana. Yaani tukisema kwamba kwa mwaka mzima tunahamisha walimu 4 au walimu 10 wa msingi, sio kweli. Kwanza tu wale ambao wanapata promotion unakuta mnawapa labda ukuu wa shule, mnamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani kwa mwaka, kwa uzoefu wangu, ni wengi kuliko hata kiasi hiki ambacho kimewekwa. Hiyo moja. Lakini pili, tukienda kwenye likizo vile vile, nafikiri mwaka jana bajeti ya likizo ilikuwa kwa msingi ilikuwa ni kama milioni 80 hivi, na sekondari nafikiri inakaribia hiyo, lakini kwa idara kama wapo hapo watatusaidia bajeti yao. Yaani kwa mfano hapa msingi bajeti iliyowekwa milioni 80.
Ya mapato. Kulipa kwa wakati kulikuwa na udororaji mkubwa sana, na hata kinacholipa kwa wakati kiukweli hakina motisha kwa wakusanya mapato. Kwa hiyo kwa bajeti ijayo ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia zingeongezwa, kwa sababu 7% kwa mkusanyaji anachokusanya kiukweli kinarudisha nyuma ukusanyaji wa mapato. Mimi ombi langu iongezwe iende angalau hata 15 au 20, kwa sababu kazi inayofanywa ni kubwa sana ya kukusanya mapato. Kinyume cha hapa, tunashusha asilimia alafu tunaongeza lengo. Sidhani kama hiyo motisha mtu anaipata zaidi ya kushusha motisha na ukusanyaji ukawa chini. Asante.
Wanasimamiwa na mkurugenzi, na toka ambapo tumekuwepo hapa kwa zile changamoto zote ambazo zilijitokeza na tulipata taarifa, hakuna sehemu ambayo tuliwaacha wale wafiwa wakakaa peke yao. Na nafikiri katibu wa CWT ni shahidi, kuna msiba ule ulitokea wa mtumishi Dar es Salaam, tulitoa gari hapa ikaenda kumchukua mtu Dar es Salaam ikampeleka Moshi, tulijaza mafuta na kuna afisa elimu kata mmoja alienda kama mwakilishi wa mwajiri. Lakini pia hata maeneo mengine yote tulifanya kila namna, na msiba sio wa discussion. Wandugu wale wakishakaa siku ya kuzika, hatuwezi tukasema kwamba sisi hatutawakia misiba kwa sababu tuna changamoto ya fedha. Kwa namna zozote, msiba ukipatikana, halmashauri ilifanya kila juhudi, hata tunachukua hela za mtu binafsi, msiba ule upite, tutakuja kudaiana huko nyuma. Lakini kiutaratibu, pale ambapo idara fedha zake hazijitoshelezi ama hazijakamilika, maana yake mkurugenzi anatake ile responsibility, kwa sababu watumishi wote wa halmashauri na ni wa mwajiri.
Kwa hiyo hii ndio itakuwa bajeti yetu ya mwaka 2024/25 baada ya kufanyia marekebisho haya, na itapitishwa katika vikao vyote sawasawa na maelekezo yalivyotolewa na afisa utumishi. Tuko pamoja jamani? Baada ya kuyasema hayo, kikao chetu kimefungwa.